Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema kwamba Umoja wa Ulaya umekufa, umekufa kabisa, na ni Uturuki pekee yenye uwezo wa kuweza kurudisha tena umoja huo wa Ulaya na kufanya ukawa imara. Uturuki pekee inaweza kuiokoa EU. Wanachama kamili wa Uturuki pekee katika Umoja wa Ulaya unaweza kuokoa umoja huo kutokana na kupungua kusikoweza kuepukika. Rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan alisema. Jitihada za Ankara za kujiunga na EU zimekuwa zikikwama kwa takribani muongo mmoja kutokana na kushindwa kufikia viwango vya Umoja wa Ulaya katika maeneo kadhaa. Uturuki iliomba wanachama katika Umoja wa Ulaya siku nyingi, lakini haikupewa hadhi katika umoja huo. Katika hotuba ya televisheni kufuatia mkutano wa baraza la mawaziri mjini Ankara siku ya Jumatatu, Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, amedai kuwa wanachama wa Uturuki unaweza kuokoa Umoja wa Ulaya kutoka kwenye mkwamo wake, kuanzia uchumi hadi ulinzi na kutoa siasa hadi hadhi ya kimataifa. Aliongeza kuwa Uturuki inaweza kutoa mstari wa maisha kwa uchumi unaosinyaa wa Umoja wa Ulaya ambao unakosa nguvu kabisa. Erdogan alitaka EU kukiri hali kama hii haraka iwezekanavyo na kutoendelea makosa yale yale ya zamani. Kama kawaida, tuna shauku ya kuendeleza mchakato wetu wa wanachama kwa kuzingatia manufaa ya kuheshimiana kwa pande zote kwa mbinu ya kujenga, alisema, akiongeza kuwa matokeo ya haraka yanaweza kufikiwa ikiwa EU itaonyesha nia ya kisiasa. Kwa mujibu wa rais wa Uturuki, EU pia inakabiliwa na matatizo ya kisiasa ya ndani. Demokrasia ya kiliberali iliyokuwa itikadi inayovutia zaidi sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa, hasa wa kiuchumi, lakini pia mgogoro ndani ya mataifa hayo, hasa wanapotofautiana na rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump, huku pengo likijazwa na wadau wa siasa kali za mrengo wa kulia, alisema akizungumzia mafanikio ya uchaguzi wa hivi karibuni ya vyama vya mrengo wa kulia katika Umoja wa Ulaya. Huku upepo wa kisiasa ukibadilika katika Umoja wa Ulaya, Erdogan alionyesha wasiwasi wake kuhusu kile alichokiita kuongezeka kwa vuguvugu dhidi ya wahamiaji na chuki dhidi ya Uislamu barani Ulaya, akiongeza kwamba Uturuki inafuatilia kwa karibu hali hiyo ili kuhakikisha kuwa vikosi vya mrengo wa kulia havitishii raia wa Uturuki au jamii zingine za Kiislamu katika umoja huo. Uturuki iliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya tangu mwaka 1987 na kupata hadhi ya mgombea mnamo mwaka 1999. Mazungumzo ya kujiunga yalianza mwaka 2005. Hata hivyo, mchakato huo kimsingi umesimamishwa tangu mwaka 2016 kutokana na vikwazo vikubwa, ikiwa ni pamoja na wasiwasi juu ya haki za kibinadamu, viwango vya kidemokrasia na masuala ambayo hajatatuliwa kuhusiana na masuala ya ndani ya nchi hiyo. Mnamo mwaka 2018 EU ilidai kwamba Ankara imekuwa ikisonga mbali zaidi ya jumuiya ya Ulaya na kwamba mazungumzo yamesimama kwa ufanisi. Licha ya hayo, Uturuki inashikilia kuwa wanachama wa EU unasalia kuwa lengo la mkakati wake. Vikosi vya mrengo wa kulia vimepata nguvu na kupiga hatua katika Umoja wa Ulaya katika muongo mmoja uliopita, hali ambayo imechangiwa na kuongezeka kwa uhamiaji katika uchaguzi wa hivi majuzi wa shirikisho la Ujerumani, chama cha mrengo wa kulia cha Mbadala kwa Ujerumani AfD ambacho kilipata zaidi ya asilimia 20 ya kura na kuwa chama cha pili kwa ukubwa katika Bundestag. Wakati huo huo, Ujerumani ni nyumbani kwa watu wengi wa Kituruki wanaokadiriwa kuwa karibu milioni 1.5. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.